Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, innahu man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi. Kuna maswahaba zake, wakati wake ilikuwa ni wakati tahir, wakati nadhafa, wakati msafi, wakati ulikuwa unanukia mafuta uzuri. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna watu wapotovu, hakuna kundi za upotovu. Anawaambia sasa maswahaba zake, atakayebahatikiwa miongoni mwenu akaishi miaka mingi ataona baina ya Waislamu khilafu nyingi, tofauti nyingi. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, atakayeona hiyo ajihimize na sunna zangu. Ndio ile kundi la ahlu sunna, sunna za Mtume. Ukiona watu wanakataa sunna za Mtume huwezi shike. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sayati alaikum umara, watakujieni Waislamu viongozi, tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Allahu akbar kabira. Watakuja viongozi mtawachukia nyinyi Waislamu na wenyewe watakuchukieni, mtawalani na wenyewe watakulani. Kwa sababu akasema hao viongozi watatokea wapi? Wakamwambia Mtume, tufanye aje hiyo siku? Akaambia watiini. Ama swallu, je, hawasali? Allahu akbar. Maadamu wanasali watiini. Wanawake wenye baraka sana ni wanawake ambao mahari yao ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tunafaidika kwamba peponi pako kila kitu, kukubali kila kitu cha Allah alituahidia peponi, na ahadi mbovu mbovu mbaya mbaya zi Allah ameahidia watu wabaya tunazikubali. Motoni sijui mtu atakuwa na jino kama la mlima Uhud. Pako hadithi sahihi anazungumzia Ibn Kathir. Jino kama mlima Uhud. Hii ni sinema. Kuna watu Waislamu wasemaga hivyo msikitini, hii ni sinema. Subhanallah. Kubali bwana. Ni maneno kutoka kwa Tahir sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah azimul minna wa nasiru ad-din bi ahli sunnah. Nahmaduhu waffaqana ila al-huda hamdan kathiran laysa yuhsa adada. Wa ba'da hamdillahi inni ashhadu an la ilaha mustahiqqan yu'badu illa Allahu al-wahidu al-fardu as-samad jalla an zawjin wa kuf'in wa walad. Shukrani zote zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Shukrani zote zinamstahiki Allah ambaye yeye ndiyo mwenye upeo mkubwa. Shukrani zinamstahiki Allah ambaye yeye hunusuru umma kwa kupitia kundi la haki ahlu sunna. Tunamshukuru Allah kwa jinsi alivyotuwafikisha kwenye haki. Shukrani nyingi hazina hisabu. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah, mimi nashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah tabaraka wa taala. Yeye peke yake ndiyo Mola wa ulimwengu mmoja mwenye kukusudiwa, hana mke wala mwenzake wala mtoto. Wa ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluka khatamta bihi an-nabiyyin wa a'laita darajatahu fil 'illiyin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in. Vile vile watukufu wa Kiislamu, nashuhudia kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na mtume wake. Yeye ndiye mtume wa mwisho. Mtume huyu Allah karufaisha daraja yake kwa walimwengu. E Allah, msalie umsalimishe mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wanafunzi wa masahaba. Ya Rabbi salli ala nabii al-Mustafa ma naha barqun bil abatih au quba. Ya Rabbi salli ala nabii al-Mustafa ma qala dhu karamin li dhayfin marhaba. We Allah, nakuomba umsalie mtume huyu kiasi ya radu zilivyopitia ardhi ya Quba. E Allah, nakuomba umsalie mtume huyu kiasi ya kuwa mwenye mkarimu alivyomwambia mgeni wake karibu. Allahumma amin. Watukufu wa Kiislam, maudhui yetu ya leo ni maudhui muhimu sana. Ni maudhui ambayo sio kama Mada na maudhu za kawaida ambazo mtu anaweza akachukua atakalo, lakini maudhu yetu ya leo inahusu aqida Ahlusunna wal Jamaa, inahusu anavyostahiki kila Muislamu aamini. Kwa maana hii, yeyote ambaye ataenda kinyume na aqida ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziacha, maana yake huyo alipotea bila shaka. Utasikia mtu anakwambia Waislamu ni kitu kimoja, Waislamu hawana tofauti. Utasikia mtu anakaripia anasema sisi yote ni Waislamu. Utasikia mtu anakwambia watu ambao wanadai kwamba pako Ahlus Sunna, watu ambao wanadai kwamba kwa Khawarij, Al-Murji'a, Ashia, hawa wote ni Waislamu wa upotovu, bali sisi wote ni Waislamu. Kuna watu wanasema hivyo, lakini bila shaka hawa watu wamekosea. Kundi katika Uislamu ziko aina nyingi kwa matamshi ya Qur'ani na matamshi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anazungumza kwenye kitabu chake kitukufu kwamba vikundi viko vingi, lakini kikundi kimoja ndicho kikundi cha haki ambacho Waislamu wanastahiki wote kuwa hivyo. Ukibisha hilo, tazama katika Suratul An'am aya ya 153, Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Allah anasema hakika hii ni njia yangu ifateni. Sikiliza, Allah anasema hakika hii, hajasema hii nini, hajatuambia hii nini, alisema tu hii ni njia yangu ifateni. Wala tattabi'u subula, na msifati vunjia vungine. Fatafarraqa bikum an sabili, mkifata huko vunjia vutakupotozeni kwenye njia ya Allah. Sasa ewe Allah, tunakuuliza sisi kama Waislamu ambao ulitushushia kitabu hichi, uliposema hii ni njia yangu tuifuate, unakusudia njia gani ewe Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu katika dini ya Kiislamu haifai hata kidogo mtu kudai. Mtu kudai bila dalili haikubaliki abadan. Shehe wote ambaye atakuja akuzungumzishe mambo hayana dalili, mkatalie. We Muislamu uko na haki na Mungu hatakuadhibu hata akiwa katika haki. Yani mtu akija kukuambia vitu katika Uislamu hana dalili ya kitabu au sunna, kataa, hata akiwa katika haki. Yeye yule shekhe hakuhifadhi ile haki ile dalili, basi Mungu atakusamehe. Ukibisha, chukua hadithi sahihi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man uftiya bifitya ghairi thabtin fa innama ithmuhu ala man aftaha, atakayejibiwa jibu lisiyokuwa sahihi anakosa. Kosa ni kwa yule aliyemjibia. Yani maanake shekhe akija akakupoteza, kosa ni kwake. Kwa hiyo tunafaidika katika hadithi, unaweza ukaacha kauli ya mtu kama hakukupa dalili. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema kullu qawlin lam yuayyad bidalilin faddi'aun waftira'un wa hura'u, kila kauli haikushindikizwa na dalili ni madai na uongo na upuuzi. Tunamuuliza Allah, umesema kwenye Qur'ani hii kundi ni lako, kundi gani ewe Allah? Sisi hatuzungumzi na Allah, hatumuoni Allah, lakini nani ambaye alikuwa anazungumza na Allah? Nani alikuwa anazungumza na Allah moja kwa moja? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye ambaye anastahili kutufasiria aya hii. Mungu anakuwa anakusudia nini? Mufasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahaba wa Mtume mwema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anatuhadisia jinsi Mtume alivyofasiri hii aya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu wa kwanza, anawashinda walimu wote kufundisha. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, siku moja tumekaa, Mtume akakata mstari chini kwenye ardhi kwa mkono wake, thumma qal, kisha tukamsikia Mtume anatuambia, alikata mstari akisha tukamsikia anatuambia, hadha sabilullahi mustaqima. Allahu akbar! Enyi maswahaba zangu, hii ndiyo njia ya Allah iliyonyooka. Tunabaki tunatizama, wa khata ala yaminihi wa shimalihi, kisha akakata pembezoni mwa ule mstari mkubwa, kuume kulia, akakata tumistari tungine na kushoto tumistari tungine. Akafika anasema, wa hadhihi subul laysa minha sabil illa alayhi shaytan yad'u ilayhi. Akisha hutu tumistari tungine pembezoni ni tumistari tuko emo shaytan anawaita watu kwatu. Thumma qaraa wa anna hadha sirati mustaqima, kisha akasoma ile aya, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Hii hadithi inatufaidisha nini? Faida katika hii hadithi tunapata kwamba njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja. Sasa mimi na nyie hapa msikitini tufanye bahth, utafiti, ni njia gani hiyo? Tushajua ni moja, sawa? Inabidi tuitafute hii njia moja ni ipi, ili tushikamane nayo na tuache zingine. Hadithi nyingine sahih, katika hadithi ya Abdullah bin Amr bin Asi, sahaba wa Mtume mwema, anasema tuko tunatafuta ile njia na ile kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulijue na mwenendo wake na tujue zile zingine mbovu na mienendo yake. Hadithi sahihi anapokea Imamu Abi Daudi na wengi katika ulama wa hadithi, na wamesahihisha wengi katika vigogo vya hadithi, na upokezi wake uko na watu wasafi tahir, wanakubalika kabisa wanapozungumza hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema huyu sahaba Abdullah bin Amr bin As, nimemsikia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلهم في النار إلا ملة واحدة. Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Masahaba wanamsikia Mtume anasema Wayahudi wametofautiana kundi 71, Manaswara wakatofautiana kundi 72, zote na umati wangu wa Kiislamu umetofautiana kundi 73. Unasikia? Kumbe na katika umati wa Kiislamu pako tofauti. Mtume ndio anasema sallallahu alaihi wasallam, umati wangu wa Kiislamu umetofautiana kundi 73, zote motoni. Hivyo ndio anasema zote motoni ila moja. Maswahaba wakumwacha Mtume wakashtuka. Kumbe ndio hivi hali gisi ilivyo. Wakamwambia Mtume, kundi gani hilo? Sikia gisi Mtume alijibu. Sikia gisi Mtume amejibu ili tulitafuta ili kundi mimi na wewe. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi wa ashabi, kundi lolote mtakaloliona linatembea hivi gisi mimi nilivyo na maswahaba zangu, hilo ndio kundi la peponi. Ewe Allah, tunakuomba tujalie sisi wote tuwe katika hilo kundi. Baada ya amin, inabidi tulijue ile kundi jina lake kutoka mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambayo walikuwa wanatembea kwayo Mtume na maswahaba zake, ili tuhakikishe amini yetu kwenye vitendo. Hili kundi Mtume ameita sallallahu alaihi wasallam kwenye baadhi ya hadithi akasema hum ahlu sunna, ni ahlu sunna. Katika hii hadithi ambayo nimesema ipokewa na Abu Daudi, ukienda kuitafuta utaona hiyo.
Na katika hadithi nyingine akasema humul jamaa, ni watu ambao watakuwa kwa pamoja, hawajitengi na umoja. Na katika hadithi nyingine akasema hum firqatun najia, firqatun najia ni kundi lililookoka. Na katika hadithi nyingine akasema hum firqatu almansura, ni kundi lenye kunusuriwa. Hizi zote ni hadithi sahihi amezizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema jina la hili kundi. Sikuzisema hizi hadithi upokezi wake kwa sababu hii mada nishaizungumza katika mihadhara nyingine, haihitajiki sana, ili twende ambapo tunakusudia. Watukufu wa Kiislamu, inabidi ili kundi haraka haraka tulijue, kwa sababu mada yetu ya leo hatuzungumzia kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu hili kundi tulishalizungumzia katika darasa zilizopita likajulikana. Leo tutagusi kidogo kidogo haraka haraka ili kuwa kama tunakumbusha Waislamu washikamane na kundi hili na mienendo yake. Leo tutaishi insha Allah kwenye darasa letu na kundi moja katika kundi hizi 73 za upotovu. Katika darasa zilizoisha tulizungumza kwamba hizi kundi 72 za motoni zote zimeshadhihirika katika umati wa Kiislamu, na mama wa hizi kundi 72 za motoni ni kundi sita. Mama wa hizi kundi 72 za motoni ni kundi sita, na ulama wengine wakasema kundi tano. Hili darasa ni lizito kwa watu ambao hawana kalamu na karatasi, watasumbuka sana kunukulu baadhi ya faida. Labda insha Allah wataweza kuchukua DVD baadaye. Chukua hizi kundi sita, yani maana yake zile kundi 72 zote zimechomoka katika hizi kundi sita. La kwanza linaitwa Al-Khawariju, ambao walichomoka kupinga wagararizi, na ndio kundi la kwanza tutaishi nalo kwenye darasa letu leo insha Allah. Na kundi la pili linaitwa Ar-Rawafidha, Mashia. Hilo kundi insha Allah, Allah akituazima umri miaka mingine tutalizungumzia kwa upana na urefu. Na kundi la tatu ni kundi linaitwa Al-Murji'a, na hili kundi insha Allah, Allah akituazima umri tutalizungumzia kwa urefu katika madarasa ya baadaye. Na kundi la nne Al-Jahmiyya, na hivyo hivyo na lenyewe Allah akitulazima umri. Na kundi la tano Al-Qadariyatu, watu wa makadara. Na kundi la mwisho la sita Al-Mu'tazilatu, Mu'tazila. Hizi ni kundi sita ambazo zimetoka katika, zimezaa vipengele vikundi vingine vingi mpaka vikaenea zile kundi 72 ambazo Mtume amezungumza katika hadithi iliyotangulia hapo juu. Lakini katika hikma na katika uzuri inapendeza kwanza haraka haraka tukumbushane aqida na mambo ya kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunastahili kushikamana nayo, tusiyaachi, kwani atakayoyaacha faqad zagha wa dhalla waftara, atakuwa alipotea bila shaka. Na kabla hatujahadisia habari za hii kundi, tumombe Allah, ya Rabbi bika na'tadid wa na'sim bika mimma yasin alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa bika nasta'in wa anta almu'in ya Rabbi anta rabbi fi tasarifika khairul ahkamin anta biya a'lamu minni anta khairul akramin anta aula biya minni fa'inni ya mu'in. E Allah, kwako najisaidiza na kwako na kuomba na kutegemea ewe Allah, na kuomba unisaidie katika kubainisha hili jambo lizito. Wewe ndiyo Mola wangu katika vitendo vyako vyote, wewe ni mwenye hikma. E Allah, wewe unajua kunishinda na wewe ni mkarimu. E Allah, wewe ni aula kuliko mimi. E Allah, nakuomba nisaidie. Watukufu wa Kiislamu, atakayetaka kuwa katika kundi la peponi insha Allah, kundi la Ahlus Sunna wal Jamaa, ajimize na mambo 11 haya, vichwa na yako yangine chini yake. Jambo la kwanza, Al-imanu billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wal qadari sharrihi wa khairihi. Inalazimika umwamini Allah tabaraka wa taala. Kitakuwa kwenye kundi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kundi la peponi, inakulazimu umwamini Allah tabaraka wa taala na wa malaika zake na mitume zake na vitabu vyake na siku ya mwisho na makadara yatakayokupata, matokeo yote yatakayokupata, mazuri au mabaya, yote kubali kwamba yametoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ushahidi wa hilo katika Qur'ani, Allah anasema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakayemkufuru Allah na malaika zake na mitume zake na vitabu vyake atakuwa amepotea upotovu mkubwa, upotovu wa mbali. Si unaona? Kumbe yale mambo ambayo mtume aliwachia maswahaba yako kwenye Qur'ani, na Allah anathibitisha kwamba utakuwa ulipotea ukiacha. Kwa hiyo inakulazimu uamini wa malaika wote, mitume wote, vitabu vyote uamini. Bila hivyo utakuwa ulipotea upotovu wa mbali. Na Allah akasema tena kwenye hiyo, ni mtu atakayetafuta Suratu An-Nisa aya 136. Na katika Suratul Baqara Allah akasema katika aya 177, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir ila akhir alaya. Ucha Mungu sio kuelekea tu upande wa mashariki magharibi, lakini ucha Mungu ni kumwamini Allah tabaraka wa taala na malaika zake na kitabu chake na mitume wake. Hizi ni aya zinatuonesha kumwamini Allah na malaika na mitume na vitabu. Tunabakiliwa na jambo la muhimu limoja na linalochanganya sana Waislamu, makadara. Makadara, kuamini jambo litakalo kupata lizuri kwamba Allah ndiyo limetoka kwa Allah na libaya limetoka kwa Allah. Ushahidi wa hilo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, rufi'at al-aqlamu wa juffat as-suhuf. Alikuwa anamlingania, anamwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahaba mwema, iko anamwelekeza mambo ya khair, mpaka akafika akamwambia, i'lam ya ghulam, faham ewe kijana, law ijtama'at al-ummatu ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Fahamu ewe Ibn Abbas, watu wote ulimwenguni wakikusanyika ili wakunufaishe kwenye jambo lolote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa ile jambo ambalo Allah amekuandikia. Walau ijtama'u ala an yadurruka bishay'in lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Watu wakikusanyika wakuzuru, wakuumize, wakupe matatizo, hawawezi kufanya hivyo isipokuwa kwa lile jambo ambalo Allah amekuandikia. Ndipo Mtume akafika anamalizia akasema, rufi'atil aqlamu wa juffati suhuf, tayari kalamu zishaandika zikamaliza na vitabu vimeshajaa. Yani wewe kitabu chako kishajaa tayari, ushaandikiwa yote ambayo utakayoyafanya kuanzia katika utoto wako mpaka jinsi utakapoingia peponi au motoni. Hii pointi hatutaipanua sana katika hii nafasi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tutaipanua insha Allah kwenye kundi hilo la upotovu kiasi fulani na dalili, ili watu walifahamu vizuri. Aqida ya pili ya Ahlus Sunna wal Jamaa, qubulu ma jaa anillahi wa rasulihi mutawatiran kana au ahada. Allahu akbar. Inakulazimu we Muislam kukubali yote ambayo yanakuja kutoka kwa Allah na Mtume, iwe imekufikia kwa njia ya mutawatir ya watu wengi au ilikufikia kwa njia ya mtu mmoja. Lazima uamini fil ahkami wa fil aqaid, iwe ni jambo la kuhusu hukumu, vitendo vya fiqh, kitendo, au iwe ni jambo la aqida. Ina lazima tukubali aya ya Mungu, tuikubali hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahih, ikubali, iwe imepokelewa na wasahaba wengi au iwe ilipokelewa na sahaba mmoja ikaja kwa njia sahihi, inakulazimu uiamini na uikubali.
Utakapomwona mtu anakataa hadithi ya Mtume, basi huyo hayuko katika kundi lile ambalo Mtume aliahidia pepo, yuko katika zile kundi mbovu zilizobakia 72. Labda mtu anaweza akasema sikubali, nipe dalili. Kama lazima tukubali hadithi, lazima tukubali aya, dalili ziko kwenye kitabu cha Mungu, sikupeleki mbali. Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fateni mlioshushiwa kutoka kwa Allah, msifati kinyume na hivyo yeyote mpenzi. Hiyo ni aya iko katika Suratul A'raf aya ya 3, mtu atakayetaka kuhakikisha. Vile vile katika hii pointi pako aya nyingi sana tuweze kuzimaliza, tutosheke na hizi ndogo. Chukua ushahidi wa hadithi ya Mtume sallam kama inastahili kukubaliwa. Allah anasema kwenye kitabu chake, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi, e Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekushushia ukumbusho. Nini ukumbusho? Qur'an, ili uwabainishie watu. Kumbe hadithi na zenyewe zimesapotiwa na Allah tabaraka wa taala. Mungu akawalaumu makafiri walipokataa hadithi za Mtume, anawanukulu kwenye Qur'ani suratu 7, wakasema waqalu lan nu'mina bihadha alqur'ani wala billadhi baina yadayhi, wakasema hatuwezi kusadikisha Qur'ani wala yale yako mbele yake. Nini yale anayoyazungumza hadithi. Kwa hiyo yeyote atakayekataa hadithi huyo hayuko katika kundi ambalo limeahidiwa pepo huko juu. Aqida ya pili au ya tatu katika aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa zinastahili kukubaliwa, sisi wote tusikubali, ta'atu waliyi al-amri barran kana au fajira, kumtii kiongozi wa Kiislamu awe mwema awe muovu. Akiwa muovu, in ghalaba alaina au ijtamaa alayhi kalimatu aljamaa wa lam naqdir ala taghyirihi. Waislamu hawastahili kuwa na kiongozi mbovu au muovu. Waislamu tunastahili tutafute kiongozi mwema, lakini tukikosa kiongozi mwema akatujia kiongozi Muislamu muovu, labda ni mzinzi, labda ni mlevi, labda ni mwizi, labda ni mla riba, akatushinda nguvu, ametutawala kwa kutushinda nguvu, labda yuko na jeshi au Waislamu walimtawaza yawe kiongozi, inalazimika Waislamu wote wamkubali, isipokuwa akidhihirisha ukafiri wa wazi, illa an tadhhara alayhi kufran bawah, isipokuwa pakidhihirika ukafiri wa wazi. Ndivyo ndugu alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa, sahihi al-Bukhari, haina shaka. Kiongozi kama hajadhihirisha, tazama, sikia maneno ya Mtume, kufran bawah, ukafiri wa wazi. Kwa nini ukisema ukafiri wa nje? Kwa nini nakusema? Kwa sababu kuna tabia, alijua kuna Waislamu watakuja, watamuona kiongozi wa Islam labda amekaa na kafiri kwenye mkataba, wanasema na ule ni kafiri kibaraka munafiki, tunampinga. Hiyo sio hivyo kisi Mtume alivyoagiza. Anaweza kabisha mtu akasema sikubali hiyo Sheikh, chukua aya tuone kama utakata aya. Allah anasema tabaraka wa taala kwenye kitabu chake tukufu, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, ewe waaminifu, mtiini Allah na mtii mtume wake na watii viongozi wenu. Anaweza kasema mwenye kusema akasema hiyo aya bwana haiko wazi, haiko wazi. Chukua hadithi sahihi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, innahu man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi. Kuna maswahaba zake, wakati wake ilikuwa ni wakati tahir, wakati nadhafa, wakati msafi, wakati ulikuwa unanukia mafuta uzuri. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna watu wapotovu, hakuna kundi za upotovu. Anawaambia sasa maswahaba zake, atakayebahatikiwa miongoni mwenu akaishi miaka mingi ataona baina ya Waislamu khilafu nyingi, tofauti nyingi. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, atakayeona hiyo ajihimize na sunna zangu. Ndio ile kundi la Ahlus Sunna, sunna za Mtume. Ukiona watu wanakataa sunna za Mtume wewe zishike na sunna za maswahaba. Wa in ta'ammara alayhi abdan habashi, hata ikiwa kiongozi wako utakaochagulia, fa alaikum bisami wa taa wa in ta'ammara alaykum abadan habashiyya, jihimizeni kuwatii viongozi wenu na muwasikie hata ikiwa ni mja wa Habasha. Alipiga mfano wa mja wa Habasha kwa sababu Waarabu wana tabia mbovu ya kuwadharau Afrika.
Akamwambia Waarabu, hata mkitawalishwa na Mwafrika mtiini. Yani hii ni ibara Mtume anataka kutuonesha sallallahu alaihi wasallam kwamba watakuja viongozi ambao tutawachukia, tuwatii. Hii hadithi tena vile vile mtu anaweza kusema haiko wazi, haijasema maasi ya kiongozi, imesema Mwafrika tuko pamoja na wewe. Chukua nyingine hadithi alipokea Muslim, hadithi sahihi, haina tatizo lolote. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sayati alaikum umara, watakujieni Waislamu viongozi, tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Allahu akbar kabira. Watakuja viongozi mtawachukia nyinyi Waislamu na wenyewe watakuchukieni, mtawalani na wenyewe watakulanini. Kwa sababu akasema hao viongozi watatokea wapi? Wakamwambia Mtume, tufanye aje hiyo siku? Akaambia watiini. Ama swallu, je, hawasali? Allahu akbar. Maadamu wanasali watiini. Na ndio maana wakati wa maswahaba walitokea viongozi wa maajabu baada ya Mtume kufa. Mmoja wao anaitwa Hajjaj Yusuf bin Hajjaj Thaqafi. Huyu jamaa alikuwa ni muovu, muovu kabisa. Ndio maana Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake cha Siyar A'lami Nubala anaandika, kwa sababu unajua Waislamu anapotajwa sahaba tunamtakia radhi, si ndio hivyo? Anapotajwa shekhe mkubwa tunamtakia rehma. Sasa anapotajwa muovu katika Uislamu tutamtakia nini? Bila shaka tutamtakia rehma, sawa? Si ndio hivyo? Mathalan mzee fulani alikuwa anasali pamoja nasi hapa Onatracom, lakini alikuwa ni mzee anapenda zake pombe, chupa, akafa. Tukimtaja hapa tunasemaje? Rahimahullah. Mtu atakataka kusema rahimah akosea kabisa. Sasa huyu Hajaji tuseme aje? Nimeona watu wachanganyikiwa. Imam Dhahabi anasema hivi, nubghidhuhu fillah, tunamchukia kwa Mungu, wala natarahamu alayhi, wala hatumuombee rehma, wala nal'anuhu, wala hatumlani. Unasikia? Yaani maana yake kitoja huyo nyamanza. Alifanya vituko huyo. Alifanya vituko vikubwa. Siku moja aliwasalisha masahaba swala alfajiri, akawapiga raka ya tatu, akawapiga ya nne, akatazama nyuma akaona labda waanza kuwa wamegumuka, kaenda akutana Waislamu kwa nasali, akamwambia nikuongezeni ya tano. Unasikia huyu mtu hivi kweli kuna kiongozi wetu ashatufanyia hayo? Hamna. Lakini maswahaba walimtii, walimuacha katika uongozi, hawana nguvu za kumuondoa, kwa sababu ukitaka kumuondoa utaleta shari. Siku moja aliwatukana watu kwenye swala, matusi kwenye swala, swala yao haikuharibika. Kwa sababu gani? Aliwatukana kwa Qur'ani, akasalisha sala akasahau. Wanasema watu wa tarikh kwamba huyu jamaa aliwafundisha watoto Qur'ani miaka 18. Na ukifundisha Qur'an tajruba, ukifundisha Qur'an inagandaga vizuri kwenye akili wala haiondoki. Alikuwa anasalisha hasahau. Siku moja akasahau. Watu washazoea huyu imamu wetu huyu anasahau. Yani wanawake hawamfuati hata. Akaja anasahau, akasahau, akanyamaza, wamkumbusha, hawamkumbushi. Akamwambia rudduhu alayya, rudduha alayya. Hiyo ni aya ya Qur'an katika sura Sad. Rudduha alayya, nikumbusheni jamaa zangu. Waislamu huyu ni aje? Alikuwa anasoma kule Bakara, anakuja tena huku aje? Wakabutaika. Akangoja wamkumbushe, wamkumbushi. Akafanya watukana. Kabla ya kutukana anambia malakum la tantiqun. Kwa nini hamzungumzi? Na hiyo ni aya ya Qur'an. Ukizungumza kwa aya ya Qur'an hauna tatizo lolote kwenye swala. Wakachanganyikiwa zaidi. Huyu imam ni aje huyu kiongozi wetu? Akafanya watukana. Kaannahum humuru mustanfira farrat min qaswara. Lakini pamoja na hivyo wote walimfuata. Kwa hiyo taa lazima tuwatii viongozi wetu, kama hatuwezi kuwaondoa ni waovu, lazima tuwatii. Hivyo ndio kisi Mtume aliwaachia maswahaba. Mtakamuona mtu anaenda kinyume na wakhalifu viongozi wake, iwe ni viongozi wa msikitini, iwe ni viongozi wa Islam, basi huyo hayuko katika ile kundi ambalo Mtume alibashiria khair. Aqida ya nne, ithbatu ma wasafa Allahu bihi nafsahu wa nafyu ma nafahu anhu wa sukutu fi ma sakata anhu. Hii ni muhimu kwa kweli. Sifa Allah amethibitishia nafsi yake kwenye Qur'an tunazikubali na sisi tunazithibitisha, na sifa mbovu alikataa kwenye nafsi yake kwenye Qur'an tunazikataa, na sifa ambazo Allah hakuthibitisha hakukataa tufanya nini? Tunanyamaza, tunakaa kimya. Kuna baadhi ya sifa ambazo kundi fulani zimepotea potea, Allah amethibitisha kwenye kitabu chake. Mfano akasema bal yadahu mabsutatani, Allah mikono yake miwili iko wazi. Allah amethibitisha kwa mikono miwili, na sisi tunakubali sisi Waislamu, maadamu kuja kwenye Qur'ani Allah yuko na mikono miwili, na sisi tunasema Allah yuko na mikono miwili.
Inna Allaha alimun bima tasnaun, Allah anajua mfanyayo. Allah yuko na ilmu, tunakubali Allah yuko na ilmu. Kuna mtu anaweza kashangaa sema sasa hivi kweli kuna mpumbafu amesema kama Allah ana ilmu? Naam, wako tena Waislamu, sio makafiri, Waislamu. Kuna Waislamu wanasema Allah hana ilmu, na Allah ndio alibainisha kwenye kitabu chake. Hizi kundi mtazionaga inshallah mbele huko, na mmoja mtaliona leo, mtasikia vituko vyake, mtawashangaa wenyewe. Mpaka kuna wengine watasema tumesema uongo, lakini tuwaelekeza kitabu mwisho. Allah akasema thumma stawa ala al-arsh, Allah ametoa kwenye arsh. Aamintum man fi sama, Allah yuko masake mbinguni. Kuna watu Waislamu wanasema Allah haiko mbinguni. Kuna Mashia wanamvulia Allah heshima, na wenyewe watakujaga siku yao, siku ya kupiga manyundo itakujaga. Leo ni wengine kwanza wanasema eti Allah fi kulli makan, Allah eti kila fasi. Wanamvulia Allah heshima, wanakataa aya ya Mungu. Mungu anathibitisha mwenyewe yuko mbinguni. Allah yuko kwenye mfuko, shika vizuri utamshika Allah. Eti Allah yuko chooni, Allahu akbar. Na wengine wakaenda tofauti, wakasema Allah hayuko mbinguni wala hayuko ndani ya mbingu, ulimwenguni wala nje ya ulimwenguni. Maanake Allah hayupo, ndugu yangu. Mfano wao ni mfano wa jamaa mmoja, anaandika hivyo Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake cha Ithbatul Ulu, kuthibitisha kama Allah yuko juu. Anaandika sifa, anaandika kisa kimoja cha akili cha kufungua mtu akili kutokana na madai ya hawa jamaa waliosema kwamba Allah haiko ndani ya ulimwengu wala haiko nje ya ulimwengu. Anaambia mfano wao ni mfano wa jamaa mmoja aliwajia watu akamwambia, bana, ndani kwangu niko na mti wa tende. Wani kwangu niko na mti wa tende. Akamwambia, he, tusifie mti wako wa tende, uko aje? Uko na mizizi? Akamwambia hauna mizizi. Kile kimti kipo? Hamna. Majani yapo? Tende zipo? Hamna mti kwako. Ikiwa mti wa tende hauna hizi sifa, maana yake hauna mti wewe. Hiyo ndio haki. Kwa hiyo lazima tuthibitishe yale Allah amethibitisha kwenye nafsi yake, na Allah ambayo amekataa kwenye nafsi yake na sisi tunayakataa. Mfano Allah akasema, Allahu la ilaha illa hu la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah hachukuliwi na usingizi, na sisi tunakubali kama Allah hasinzii. Na sifa zingine mbovu ambazo Allah ametakasa nafsi yake kwazo lazima tumtakase. Akasema Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim, hamna mfano wake Allah tabaraka wa taala, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kujua. Kwa hiyo tunathibitisha kwa Allah kwamba anasikia na anajua. Aqida ya tano ya Ahlus Sunna wal Jamaa, walau wa hubbu sahabatihi wa ahli baitihi wa tabarri minal mushrikin, kuwapenda maswahaba na watu wa nyumbani kwake na kuwachukia makafiri. Ukimwona mtu anapenda maswahaba za Mtume, anawapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, huyo ni mtu katika kundi lizuri. Na ukiona mtu anaenda kinyume na hilo, achana naye, huyo alipotea. Labda naweza kusema mtu, tumejitahidi hizi dalili, hizi akida zote tuzitolee dalili kwenye sunna na kwenye Qur'an. Dalili ya kulazimu kuwapenda maswahaba, Mungu anasema kwenye Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Walladhina ja'u min ba'dihim. Aya imeteremka lini? Imeteremka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa walladhina ja'u min ba'dihim, wale ambao watakaokuja baada yao, hawa wao ni wanani? Maswahaba. Kwa hiyo wale watakuja baada ya maswahaba wanasemaje? Rabbana ighfir lana, wanaombea maswahaba dua, Mungu tusamee na wale waliotangulia kwenye imani, maswahaba. Kwa hiyo inakubidi wewe umpende swahaba yoyote mwema miongoni mwao na yule aliyefanya baadhi ya vitu vibaya katika maswahaba, tunawapenda wote wote. Allah aliwaidia pepo, maswahaba wote ni peponi bila shaka. Udul, kwenye aya nyingi sana Mungu aliwaidia pepo. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sikia, wa kullan, hivi ndio Mungu alisema, wote maswahaba wameahidiwa husna, wema. Kwa hiyo maswahaba wote ni peponi. Ukiona mtu anamtukana sahaba yoyote, Muawiya, Ali, Uthman, Abu Bakr, Umar, au wote maswahaba, Abdullah bin Amr, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhum jami'an, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Mas'ud. Ukimwona mtu anamtukana mmoja katika maswahaba hao, basi wewe ni mpotofu, kwa sababu Allah alisema wa kullan, wote hao tumewaidia wema.
Na hiyo ni moja katika aya nyingi sana ziko katika hiyo point. Ndio maana Mtume akawakataza watu akasema, la tasubu ashabi, msiwatukani maswahaba zangu. Fawalladhi nafsu Muhammadun biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim au nasifa. Msiwatukani maswahaba zangu. Hadithi sahihi kwa kweli. Ana hapa Mtume, na bila hata kuwapa Mtume tunamkubalia kiapo chake, tunamkubalia maneno yake. Ana hapa na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mmoja wenu atoe sadaka ya dhahabu ya sawasawa na mlima wa Uhud. Wenye wameenda Madina wanaujua, hawawezi kufikiria sadaka chache ya sahaba. Hii inatosha kuonyesha utukufu wa masahaba. Akishaona watukana, humul jibalu wa amma ghairuhum faruba, kama kisi mshairi amesema, wale ni milima, maswahaba ni milima, kinyume nao changarao. Kwa hiyo maswahaba inabidi tuwaheshimu na tuwakubali. Kitu cha sita inabidi ukikubali katika vitu ambavyo Mtume aliwaachia maswahaba, murtakibul kabira tahta mashiati llah in shaa adhabah wa in shaa ghafara lah. Muislam aliyofanya madhambi makubwa yuko chini ya matakwa ya Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Hivyo ndio kisa Mtume aliwaachia maswahaba, Ahlus Sunna jamaa wanaitakidi. Kwa hiyo ukimwona Muislamu anafanya madhambi usianze kumkaripia ukamwaidia moto. Kuna watu wengine wana hasira nyingi sana. Unafanya hasira utasema kama unatumika na Allah bwana. Yeye amejifanya shia, aliona mzee fulani sigareti fegi imeshaga mshinda. Mzee kila siku anapiga fegi. Huyu mzee atusumbua msikitini, huyu mzee anaweza kumpiga. Hiyo sio dawa. Muombe mzee msamaha kwa Allah na muombe Mungu amuongoze. Mungu alikuafu wewe, anaweza akamponya akisha akakupa ibtila wewe. Ukimwona mwenzako yuko kwenye maasi usimcheki. Ukisema watu waovu hawa, watu wabaya sana, tutafukuza msikitini. Tutafukuza msikitini wa baba yako ustazi. Acha hivyo bwana. Kwa hiyo hao watu ni watu ambao tunasema hivi katika Ahlus Sunna wal Jamaa, wenyewe wako chini ya matakwa ya Allah. Allah anaweza kuwasamehe akawaingiza peponi bila hisabu wala bila adhabu, na akitaka atawaadhibu. Ushahidi wa hilo, jamaa mmoja katika watu wa kabla, hadithi sahihi, alimuona mwenzake anafanya maasi akamlingania, yule jamaa hasikii. Mpaka siku moja akakutana naye akamwambia, wallahi la yaghfiru Allahu lak, hivyo na hapa Mungu atakusamehe, huko mtu afanya maasi sana. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, fa auha Allahu ila nabiyyi hadha zaman an qul li hadha ar-rajul, Mungu akampa wahi, akamfunulia wahi mtume huyo wakati, mwambie huyo shehe huyo mwenye alimwambia huyo mfanya maasi kwamba mimi sitamsamehe, mwambie hivi nimemsamehe huyo mfanya maasi na yeye shehe yuko motoni. Kwa hiyo mawaidha yetu yastahili kuwa linun, tuwe wepesi wa mawaidha na maneno matamu mazuri, usiwafokie watu msikitini kama watoto zako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. E Mtume, ungekuwa kama uko mkakamavu wa maneno mgararizi, watu wangekukimbia. Lakini bifadlillah linta lahum, kwa fadhila za Allah umekuwa mwepesi. Ndio maana akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ni zaidi ya laki. Lakini wewe shehe ukiwa mgararizi, mkorofi, mtukana watu, utakufa hauna sahaba hata mmoja. Kwa hiyo inabidi twende kwa utulivu na ulaini. Ushahidi wa hili jambo kwamba mtu mwenye kufanya maasi Mungu atamsamehe akamuingiza peponi bila adhabu wala bila hisabu. Ukaja tu na madhambi yako mengi tu, mengi tu. Uko unasikia haya, unasema wallahi mimi ni motoni kweli, la najijua. Ukaja kabisa kwa uwanja wa hesabu watu wamejaa wengi. Eh bana, yeye mzee fulani ule nimbebeshaga mtoto wake mwanamke mimba, akinikamata hapa kwa mbele Allah, nimetoa vitu vyote. Sababu zangu nimempa mzee. Acha nimkwepe. Papa unakwepa. Unajua kwa unakwepa. Unakwepa ule, unamkwepa ule mzee unaenda. Unaona fulani nimpiga ngumi ule, unamkwepa. Hela yake sikumlipa, unamkwepa. Unajikuta kwa kwepa watu mpaka unafika kwenye siratu kale ka njia kadogo. Kanjia ambayo kwa mtume akasifia, lazima tuamini au kanjia. Katika akida za kuamini yaumul akhirah tumesema na siku ya kiyama mambo yote yatatoka siku ya kiyama tuamini. Mtume anasema adaqu min sha'r, ni kanjia ni kadogo sana kuliko nywele. Unywele umoja ni kadogo kale kanjia kuliko unywele. Matnul jahannam, yani maana yake ni kilalo cha jahannam. Ukipita kwa njia unaingia peponi, chini yake pako moto, patakuwa vituko hapo. Kuna mtu atapita anatambaa, anatembelea tumbo kwa oga.
Anasikia woga. Na kuna wengine ataenda na sunda, kuna wengine ataenda na nyata kutokana na imani, kuna wengine atakimbia, ataenda anakimbia yeye kama tu tizi, kisa akifanya tizi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwema. Sasa huyu jamaa atafika hapa atasema nimewakwepa wale wote, sasa hapa sasa tapakwepa aje? Ataika zake pembeni anasema kudumikia sasa hivi, acha nikae nitadumikia hata baadaye. Anakaa anatulia. Ataona rafiki yake walikuwa naye msikitini anapita, eh bana wewe niaje? Eh bana aka njaka ameshinda kupita, tupite bana. Ule jamaa yake anapita, labda alikuwa ni imani nyingi, labda ni imamu hapo. Pita anakimbia. Lakini huyu imamu siku tunasali naye, bana anapita hapa, mimi ni kwa nini sipiti? Acha mimi nije kazi. Huyu alikuwa anasalisha kila siku, siwezi kuwa sawa sana imani, anafanya tulia tena. Akikaa vizuri anaona panapita rafiki yake sawa kwa sali naye. Titi, bana ustazi, vipi? Mbona uko hapo? Eh bana mimi ni hatari. Yule rafiki yake anaenda anapita pole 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 pole. Anataka kuanguka, anashika anaingia. Jamaa anasema wallahi yule ameingia kweli. Acha na mimi nipime. Anapima hivyo pole pole mpaka anajikutana anaingia peponi bila hesabu wala bila ya adhabu. Hizo ni hadithi sahihi ambazo Mtume alizungumza, watu watakuwepo hao siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Aya ya Mungu hiyo. Mungu hawezi kumsamehe mtu mwenye kufanya shirki. Lakini kinyume na shirki, madhambi yote makubwa makubwa kinyume na shirki, Mungu anamsamehe amtakaye. Hiyo hatutaipanua sana, tumeizungumzia katika darasa zilizoisha na iko na dalili nyingi katika hiyo point. Akida ya saba, al-Qur'anu kalamullah al-munazzal. Qur'ani ni maneno ya Mungu yameteremka kwake. Ghairu makhluq. Qur'ani haikuumbwa. Kuna kundi katika hizi kundi inasema eti Qur'ani imeumbwa, sio maneno ya Mungu. Wanapinga kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a ish kalam Allah. Mushirikina akikuja kukuomba ujirani, mpe ujirani ili asikie maneno ya Mungu. Nini? Qur'ani. Kwa hiyo Mungu akaita kama Qur'ani ni maneno yake. Ukimwona mtu anasema Qur'ani imeumbwa, basi huyo amepotea, hayo katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqida ya nane, ithbatu ru'yati llahi yawm al-qiyamah. Ithbatu ru'yati llahi yawm al-qiyamah li ahli al-janna, kuthibitisha kwamba tutamuona Mungu siku ya Kiyama. Sisi Waislamu, watu wa peponi watamuona Mungu siku ya Kiyama. Kuna watu wanajikatalia zao na hawalaumiki wakatai, kwa sababu wao hawastahili hata kumuona, wataingia zao motoni. Lakini watu wa haki wanakubali kama tutamuona Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Na aya ziko nyingi sana zinasema hizo, hadithi zimejaa chungu mbovu. Anasema Allah tabaraka wa taala, moja katika hizo aya, wujuhu yawma idhin nadira bidad wa wujuhu yawma idhin nadira wa wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha wa wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Yani anasema Allah tabaraka taala katika hii aya, nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zimeng'ara, zinawakawaka nuru. E Allah, tujalie miongoni mwa hawa watu kwa kweli. Ila rabbiha nadhira bidha, kwa Mola wao wanamtazama. Mungu anasema wanamtazama, sasa unakataa nini? Mungu ashakubali wamuone, wewe unamkatalia nini? Kwa hiyo lazima tukubali hilo, na katika hadithi zipo dalili za hiyo jambo. Tisa, katika akida za Sunna, kukubali ahadi nzuri nzuri zenye Allah aliahidia watu peponi wazuri. Allah akasema kwa peponi pako wanawake wazuri, kubali, acha kuhangaika. Mpaka kuna mtu mmoja akafanya maajabu katika ile hadithi sahih, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanaume peponi atapewa nguvu za watu 100, ataruzukiwa wanawake 70. Na hadithi nyingine 72. Anasema mimi sikubali. Hii hadithi inaweza kuwa ni Waarabu. Waarabu wanapenda wanawake walipachika. Acha hivyo bana. Hadithi sahihi unaikataa. Hivyo hivyo tunaikataa bila ushahidi wowote, kwa matamanio ya roho yako. Kwa hiyo ukitaka kuwa katika kundi la wema, kubali yote. Wanawake peponi wako la yataghayatuna. Wanawake peponi hawaendi haja kubwa. Mtu anasema mimi sikubali haja kubwa vipi? Haendi haja kubwa, watakufa na ugonjwa. Haja kubwa ni afya. Mimi nikiingia chooni napata raha. Wewe raha zako hapa mbele za watu. Hao watu wa peponi ni tahir, wasafi. Hawana ubaya wowote wala uchafu wowote. Wala hawatoki maji ya puani, maji ya udhalili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuwaoe wanawake kwa hela ndogo, kwa mahari ndogo. Unajua hikma iko hapo. Kwa sababu ukimwona mwanamke nje unakuwa unampopia, unasema kile ni kitu. Yaani unaona kama ni kitu cha maajabu. Unaona kama ni kiumbe kingine. Sasa utamuingiza ndani kwa kutoa hela nyingi sana, unajua kama eba ni bidhaa kubwa sana, haina aibu. Ukiweka ndani mwanamke hivi, kiingia chooni hivi, ukiingia pale anatoka pale, ni hatari. Hataweka mambo yote wazi bana. Siku akiumwa hivi, ukitazama mapua yake, la la. Akilala vibaya ukitazama, ya. Unafanya sema, kumbe ndio nimepoteza wakati wangu wote, katoa zile pesa zote. Ana iko na aibu za hivi. Ndio unakutana mzee anaanza kusirika nyumbani baada ya harusi, kwa siku ndogo sana mzee anasirika, anabadilika. Mwanamke akimsemesha vizuri anasema vibaya. Wewe ndio ule tulikuwa kwenye uchumba unaniambia maneno mazuri. Unasema eti mimi niko ndizi. Kuna watu wanaitaka wake zao ndizi. Acha hivyo, acha kumdanganya mwanamke bwana. Leo unabadilika. Mzee shaona aibu yako. Kwa hiyo toeni mahari ndogo, hiyo ni hikma ya Mtume swalla sallam, itakufanya udumu na mke wako. Lakini sikukataza kutoa mahari kubwa, sijakataza. Inakubalika kutoa mahari kubwa, lakini mahari ndogo ndio nzuri. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aktharu nisai baraka aqalluhunna mauna. Hadith sahih, alipokea Imam Abi Daud, ikiwa kwamba hifadhi yangu haikuifanyia khiana. Wanawake wenye baraka sana ni wanawake ambao mahari yao ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tunafaidika kwamba peponi pako kila kitu, kukubali kila kitu cha Allah alituahidia peponi, na ahadi mbovu mbovu mbaya mbaya zi Allah ameahidia watu wabaya tunazikubali. Motoni sijui mtu atakuwa na jino kama la mlima Uhud. Pako hadithi sahihi anazungumzia Ibn Kathir. Jino kama mlima Uhud. Hii ni sinema. Kuna watu Waislamu wasemaga hivyo msikitini. Hii ni sinema. Subhanallah. Kubali bwana. Ni maneno kutoka kwa Tahir sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 10 la Ahlus Sunna wal Jamaa, taqdimu an-nass ala al-aql, kukubali dalili mbele ya akili. Yani maana yake dalili ikitamka jambo, hata kama akili yako mbovu ikikataa, kubali. Kuna watu walikataa baadhi ya hadithi za Mtume eti akili ikubali, wanajifanya kama wenyewe ni wazungu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipokea Imam al-Bukhari, idha ghamasa dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmisu fa inna fi ihda janahaihi da wa fi ukhra dawa, au idha dakhala dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmisu, nzi ikidumkia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, maziwa au maji, izamishe ingie, kwa sababu kwenye bawa lake limoja pana sumu au pana magonjwa, na kwenye bawa lake lingine pana dawa. Mtu alisoma zake Ulaya kule, Marekani, Ufaransa, anatoka zake kule na makoti yake na makaruvati yake, maulimi yake, anajifanya kama yeye ni mjuzi mkubwa sana. Anapita watu wanataka kuwapitia watu kwenye kichwa. Nzi inadumkia, anasema huyu uchafu. Waswahili mko wachafu. Wewe ni nani? Au Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ki tonge likianguka chini liogote ulipakuse ule, lina baraka. Yeye anakataa. Anasema Baswahili ni wachafu sana, anabadilisha na lugha ya Kiswahili. Anajifanya kama yeye Kiswahili chake ni kibofu. Baswahili ni bachafu sana. Hapana, sio hivyo. Lazima ukubali aliyozungumza Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 11, iltizamu tariqati salaf fi al-aqaidi wal a'mal, kujihimiza gisi wasahaba walivyotenda, kujihimiza gisi wasahaba walivyofanya, mienendo wa sahaba tujihimize nayo kwenye aqida na kwenye vitendo, lazima tujihimize. Yani maana yake ukisikia gisi wasahaba walikuwa na sali na yeye sali. Kuna watu, kuna kundi za Kiislamu zinasali kusiku sala tatu, dhuhuri wanachanga eti, al-asri, dhuhuri na al-maghrib na al-fajri, wanasali hivyo, wanakutolea aya ya Mungu eti Mungu kwenye Qur'ani alitaja nyakati tatu. Mwe Ahlus Sunna mmetoa wapi? Wako hao watu. Na sasa mshawaona wako hata hapa nyumbani. Wewe unafahamu aya ya Mungu kinyume na jinsi masahaba walifahamu. Kwa hiyo ni kujihimiza na njia wa masahaba. Au sikii mtu anasema maana alaihi wa man Wa ashabi, yale ambayo mimi nayafanya na maswahaba zangu. Na kuna watu vile vile wakafahamu dalili nyingi kwa fahamu yao mbovu, wakaharamisha vitu vingi. Kwa hiyo ukimwona mtu anakataa kusikia maneno ya maswahaba na tafsiri ya maswahaba, basi huyo bila shaka hayuko katika hili kundi la watu wema. Tulimaliza hilo kundi haraka haraka na akida zao, tuingie katika kundi letu ambalo tunakusudia ili tuliponde ponde misumari na nyundo, kila mtu alitoke ili kundi, maana halifai hata kidogo, na mwenye atasikia baada na mwenye ataendelea atakingeuka baada ya kusikia, basi huyo Mungu anasema aje kwenye Qur'an, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi tukamwadhibu yoyote siku ya Kiyama mpaka tumtumie hoja. Rasul hapa ni hoja. Mtu akiifa kama hana hoja, hakusikiaga jambo fulani, hakusikia akafa hivyo, anasameheka mbele ya Mungu, Mungu atamwadhibu. Tutaizungumzia kwenye akida za hawa jamaa mbele. Tutazungumzia kwenye akida za hawa jamaa mbele, mtalifahamu vizuri hilo. Kwa hiyo mtu mwenye atasikia, kwa sababu tumegundua watu wengi wako katika hili kundi la upotovu kwa kweli, hasa Burundi, Rwanda, Afrika Mashariki, watu wengi waliingia katika hili kundi la Khawarij bila kujijua. Kwa hiyo tuwabainishie watu, mfikishiane ili mtoke katika hili kundi. Ni kundi la upotovu kabisa bila shaka. Hili kundi linaitwa Al-Khawarij. Al-Khawarij ni neno la lugha ya Kiarabu, mushtaqun min fi'li kharaja yakhruju kharijun, limechomoka katika fi'lu ya Kiarabu, alitoka anatoka, mwenye kutoka. Jamu yake ni al-Khawarij au al-Kharijuna, hizo zote ni jamu zake. Yani maana yake waliita walitoka. Kwa nini? Asili yao ni watu ambao wanatoka chini ya uongozi, ndio maana wakawaita hilo jina. Ukimwona mtu anapenda kutoka chini ya uongozi, hakubali uongozi, yuko katika ile kundi. Yaani kiongozi akifanya tu jambo lidogo, yeye anasema viongozi makafiri, viongozi wa serikali hawa, mimi siwakubali na wapinga. Mpaka kuna wanathubutu wanasema, ile misikiti ya siasa siwezi kusali, siwezi kusali nyuma ya yule imamu. Hauwezi kusali nyuma ya imamu. Mtume aliwaachia aqida wa sahaba zake, anawaambia nusalli wa nuqatil khalfa aimmatina abraran kana au fujara. Tunaswali na tunapigana vita nyuma wa imamu zetu, wawe wema wawe wabaya. Eti yule imamu anakuwa ni mzinifu, ana uzu. Lugha za majini ndio tunaleta kwa watu. Majini ndio yana lugha za hivi. Kwenda kumsomea mtu umezini, majini anasema wewe una uzu. Majini waongo, unatuletea majini, ni lugha ya majini msikitini. Mtu akioga janaba yuko na uzu. Mzinifu akioga yuko na uzu. Mpaka zikaja hadithi mbovu mbovu, wala hizi hadithi ni hadithi inasemekana na watu wengi sana, haiko katika kitabu hata kimoja katika vitabu ambavyo tumevitia vya hadithi. Eti mtu mwenye atazini siku 40 hakubaliwi sala yake. Hadithi mbovu sana, haina upokezi hata umoja, hauwezi kuipata mkitabu hata kimoja katika vitabu ambavyo vinategemewa katika elimu ya hadithi. Kwa hiyo mzinifu anaoga na anasali, sala yake inakubaliwa. Allahumma tu zina yake ajikinge nayo, itakuja kumuingiza motoni. Ajikinge na zina, itakuja kumuingiza motoni. Mtu asiseme kwamba tumeruhusu zina. Tunasema ukweli wa mambo. Mzinifu siku ya Kiyama Allah akitaka atamsamehe, jinge zako vipuna zina yako. Allah ni Ghafurur Rahim. Na Allah akitaka atamwambia ingia basi, ingia jikoni siku mbili. Ulikuwa unasali sana kijana, kukubali ulikuwa lakini zina ulikuwa inakuchezea. Ingia motoni kwanza kidogo. Unaingia zako motoni pale jikoni unaungua kiasi fulani. Mtu ataweza kuvumilia moto aende kuzini? Sidhani kama kuna mtu atavumilia moto. Kwa hiyo ni kuiacha tu zina inshallah. Hao watu kwa nini waliita al-Khawarij? Anasema al-Imamu Abu al-Fath Muhammad ibn Abdul Karim al-Shahrastani kwenye kitabu chake Al-Milal wa Nihal, anasema hum firqa kharajat ala amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mimman kana ma'ahu fi harbi Siffin. Ni kundi wakati wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ani sahaba jami'an, wakati wanamuua Uthman ilibidi masahaba wote wakakataa uongozi. Ile kundi limemuua Uthman likamlazimu Ali awe kiongozi raghma anfihi, likamwambia uangukie pua utakuwa kiongozi wetu. Ali akaona hao jamaa sikuwa kiongozi wataniua, akawa kiongozi hivyo. Alipokuwa kiongozi wakawa ni watu ambao hawafahamu hata kidogo, wanataka wampeleke kiongozi watakavyo, kama baadhi ya Waislamu. Hawa jamaa Ni katika kundi zinasemekana katika Uislamu kama ni kundi za mwanzo mwanzo zimezaliwa. Hili kundi limedhihirika wakati wa Imamu Ali, lakini wakati wa Mtume limeonekana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, miongoni mwa vita, iko na gawa ngawira. Wajifangani wacha Mungu sana wa jamaa, mtawaona. Mtawaona. Wajifangani wacha Mungu sana. Mtume iko na gawa ngawira, akawapa baadhi ya mushirikina, wale washirikina wale wakubwa wakubwa ambao wamesilimu karibuni kama kina Abu Sufyan, wakina Safwan, wakina Ikrima bin Abi Jahl, wale walisilimu karibu karibuni. Mtume akawapa ngawira nyingi vitani, kwani jihad, akawapa mbuzi nyingi ili kulea roho yao ipende Uislamu. Jamaa mmoja anaitwa Dhul Khuwaisira anajifanya anamshinda Mtume imani. Sikia maneno alisema, wallahi hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah. Wana sauti zao kama kisi Mungu aliwaashiria kwenye Qur'an, wa yaqulu tasma liqawlihim, wakisema unawasikiliza kabisa, wanajua kuzungumza wa jamaa, halimu lisan, wana ulimi mtamu sana. Akasema huyu Mtume kwa kweli nikichunguza gisa ligawa, huyu anataka ria, anataka kujionyesha, huyu sio makusudio ya Allah. Wako watu wallahi, Sheikh tena analia, unasikia watu wanatoka wanamteta sheikh, eti huyu shamba lake limeungua, sio imani, shamba lake limeungua. Ah, mzee, na imamu anamteta bwana. Imamu imani zimepanda. Hapana kumteta imamu bwana. Ukiingia kumteta imamu utaingia katika hao jamaa wanamteta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasikia hiyo neno likamuuma sana, akasema haya maneno, waihaka ya hadha, ole wako wewe ikiwa mimi sifanyi uadilifu, mimi mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, nani mwingine atafanya uadilifu? Nani mwingine atafanya uadilifu? Ndio mtume akafanya sema maneno mazito, na ndio tunakusudia. Akasema sayakhruju min dawda'i hadha qaumun yamraquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min al-ramiya, katika mgongo wa huyu ustazi huyu watatokea watu watakuwa wanachomoka kwenye dini kama mshale unavyochomoka kwenye mpini wake. Yaani mtu anajiona ni Muislamu, analala ni Muislamu kabisa, amesali pamoja nasi, kutokana vituko anafanya usiku, asubuhi sio Muislamu, kafiri. Hawa jamaa walitoka katika ukoo wa jamaa. Baada ya Ali ibn Abi Talib ameenda kupigana na Muawiya, kwa wao kumshawishi Ali na kumlazimisha, akaenda kupigana na Muawiya, sahaba mtume mwema. Na Ali alikuwa kwenye haki, walahu ajrani, wa Muawiya kana fi al-khata walahu ajr. Ali alikuwa ana haki katika ile vita na iko na ujira miwili, na Muawiya alikuwa katika khata, amekosea, na iko na ujira mmoja, kwa sababu Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha ijtahada almujtahidu fa asaba falahu ajrani wa in akhta falahu ajr. Akijitahidi mwenye kujitahidi akakosea, yule mwenye ashafikia kiwango cha kujitahidi akijitahidi akakosea, hata awe shehe anza kuja mbele yenu hapa akasema masala akakosea, kama ashafikia kiwango cha kujitahidi ana ujira mmoja akikosea, na akipatia ana ujira miwili. Kwa hiyo Imamu Ali ibn Abi Talib ana ujira miwili katika hii pointi kwa sababu amejitahidi. Ala kulli hal, Imamu Ali walipopigana na Muawiya wakaona tutakufa watu wengi sana. Kundi la Muawiya, jeshi la Muawiya watu 70, jeshi la Ali watu zaidi na kusudia 70,000, jeshi la Ali hivyo hivyo zaidi ya 70,000. Wakaona tutauana Uislamu mpaka lini? Tutauana Uislamu mpaka lini? Inabidi tufanye sulh. Wakafanya sulh. Wakamchukua Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, sahaba mtume mwema, alikuwa hayuko kwenye kundi la Ali wala kundi la Muawiya, na Abdullah na Amr bin As, sahaba mtume mwema, wakaambiwa wakatie mashauri wawasikilize. Wakawasikiliza, wakaambia vita iishi. Ali akasema turudieni vita iishi. Wale kundi lake katika wale makhawarij wakasema huyu jamaa huyu Ali ni kafiri. Kafiri tena kwa nini? Anahukumu kinyume ya kitabu cha Allah. Alileta watu ndio watu hukumu. Mimi nataka nani wa hukumu sasa? Kitabu cha Allah. Wanasemaga la hukma illa hukmu Allah. Ndio kisema semaga hivyo. Hatukubali hukumu isipokuwa hukumu ya Allah. Mtawasikia hata huo wakati wetu wapo. Hatukubali isipokuwa hukumu ya Allah. Hukumu ya Allah yenyewe pekee haifahamu yeye. Anafahamu yeye anataka yeye. Utaona mtu anatoka kuona mpira Itatoka kuna wakafiri, huyu ni kafiri, auawe, tumue. Mtu hapo anaona mpira unamuua. Sawa, basi anza kwa alifanya dhambi, lakini sio ukafiri. Wana haraka sana kukufurisha watu. Kwa hiyo akamkufurisha Ali. Mpaka Ali siku alifikiwa na hiyo kauli akasema kalima haq yuradu biha albatil. Wanasema neno la haq lakini wanakusudia batil. Akaambia hawa hatawaua, hatawapiga vita, waacheni, kwa sababu walijitoa kwenye kundi la Ali watu karibu 12,000 wakaenda sehemu inaitwa Nahrawani huko Iraki, ndipo wakaikaa hapo. Wakasema sisi hatumkubali kiongozi, tunatoka nyuma ya kiongozi. Wakafanya haraka. Ukiona mtu anatoka nyuma ya kiongozi haraka, huyo iko miongoni mwao. Wakabakia huko. Ali akasema tuwaachie, tusiwapige mpaka watakapofanya ufisadi kwenye ardhi. Walipoanza kufanya ufisadi, ndipo Ali bin Abi Talib akaenda kuwapiga. Alipowapiga wakauliwa wengi sana. Ali akasema hivi, nimemsikia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watatokea watu watakuwa ni waovu, mtakuwa mnazalilisha sala zenu kusala zao. Yani wanasali sana. Mtu anasali usiku mzima, Qur'ani nzima anasali kwenye rakaa moja. Unasema ajabu. Mtu analia, anasoma Qur'ani, analia, anatoka makamasi, anakufa. Wana imani kubwa, lakini Mtume anasema imani yao la yujawiz taraqiyahum, haipandi. Ali akasema, Mtume akasema miongoni mwao pako dhuthadi, pako mwenye chuchu au ziwa. Yani pako atakuwa na ziwa hapa kwenye mkono, alama ya ziwa. Kuna ziwa hii litakuwa hapa. Hivyo ndio Mtume amesema, usikatai. Hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, ukikataa utakuja kupotea. Fanya ange. Ali akaambia wasahaba bwana, baada ya kuwaua, tafuteni huyu jamaa. Mtume amesemaga, nimesikia. Wakamtafuta akamkosa. Ali akasema Mtume kusema uongo, acha mimi nijitafutie mwenyewe. Akamtafuta mpaka akampata, akasema Allahu Akbar, akafurahi. Na masahaba walikuwa wakiona jambo la kufurahisha walikuwa wanasema Allahu Akbar. Walikuwa wapigi makofi kama jinsi tulivyowafuatilia makafiri kwa sasa. Walikuwa wanasema Allahu Akbar. Na sio kama jinsi takbir Allahu Akbar. Walikuwa wanasema Allahu Akbar, wote waitikia Allahu Akbar. Kwa hiyo ile kundi akawa yuko miongoni mwao Dhul Khuwaisir na huyu jamaa ambaye anaitwa Dhuthadi. Hili kundi ni kundi ambalo limegawanyika vipande vingi. Chini yake vimezaliwa vikundi vingi kama tulivyoashiria huko juu kwamba hivi vikundi vimezaazaana mpaka vikafika 72. Miongoni mwa hizi kundi 11, pako kundi 11 zimetoka katika hizi kundi. Zipo hata katika ulimwengu wa Kiislamu utaziona hivi. Pako limoja inaitwa Al-Ajarida, ile haliko huku. Pako lingine inaitwa Al-Abadiyya, ile lipo. Mnaita Ibadiyya, mnaita Ibadiyya. Lakini kwenye Kiarabu inaitwa Al-Abadiyya. Na ukitaka uweke hata i Al-Ibadiyya sio kosa. Na hii ni kundi katika kundi la Khawarij. Pako kundi lingine katika hao linaitwa Al-Azariqa, lingine linaitwa An-Najidat, As-Safariya, lingine linaitwa Al-Thaaliba, Al-Bahasiya, Al-Mukramiya, Al-Hafsiya, Al-Harithiya, Al-Yazidiya. Hizo zote ni kundi za Khawarij. Kundi 11 zinaingia humo. Hawa jamaa wako na aqaida, wako na mambo wanakubali. Ukiona tu mtu anakubali basi yuko miongoni mwao. Kwanza alama yao yu'linuna jihada fi sabilillah, wanasema sisi tupigana jihadi. Tena Waislamu wa Rwanda eti wanataka kupigana jihadi na serikali. Cha ujanja cha uongo, wanataka kufa bana. Cha kutaka kuchezea Waislamu akili zao. Wao wanamshinda Mtume imani sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Maka, Kaaba iko na masanamu, hakusema tupigane jihadi. Wanataka kupigana jihadi leo hapa Rwanda bana, lazima tutuliane mawaidha. Hawa jamaa wanapoteza Waislamu. Kwa hiyo hiyo ndiyo shiaruhum, yani alama yao, jihadu fi sabilillah, tutapigana. Ye mwenyewe kwanza akija kupambana na mimi nitamuumiza, sio nataka kupigana na serikali. Kwa hiyo hapa inabidi tujue kwanza shuruti za jihad, kwa sababu anataka tusikia mtu aseme ule shehe ni mpumbavu anakataa jihadi fi sabilillah, Mungu ameitaja kwenye Qur'an. Naam, sikatai jihadi, lakini sikie jihadi kisi ilivyo. Jihadi lazima ikamilishe shuruti kama kisi Mtume aliacha sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kinyume na jihadi ya Mtume, basi wewe katika ile kundi. Jihadi yanqasimu ila qismain, Jihadi ziko vipengele viwili. Sikilizeni masala vizuri. Jihadi ziko vipengele viwili, jihadu aini wa jihadu kifai. Jihadi ya kila mtu lazima aende kupigana, na jihadi ya kutosheleza baadhi. Hii jihadi ya kila mtu ndio ile jihadi ambayo lazima kila mtu atoke, kiongozi wa Uislamu akiwa ni umoja ulimwenguni. Yani maana jihadi ya kwenda kuvamia, jihadu at-talab wa jihadu difaa, jihadi ya kwenda kuvamia na jihadi ya kujilinda. Jihadi ya kujilinda ina haijuzu mpaka pawe kiongozi mmoja wa Uislamu dunia nzima. Jihadi ya kwenda kuvamia. Maana sisi Waislamu katika nchi ya Kiislamu tunataka kuvamia nchi ya kikafiri iliyofanyia Waislamu dhulma, haikubaliki mpaka pawe kiongozi wa nchi nzima, wa dunia nzima wa Kiislamu. Anza kusema mtu labda tupe dalili kwa hilo jambo. Dalili kwa wazi, hadithi ya Hudhaifa bin Yaman katika Sahihi Muslim. Utaiona kwenye kitabu Jihadi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Hudhaifa. Hudhaifa ndio anasema kana nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi fakuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aqa fihi. Watu walikuwa wanamuuliza Mtume maswala ya kuhusu uzuri, mimi nikawa namuuliza ubaya ili nijikinge nao. Miongoni mwa ubaya ambao nimemuuliza Mtume, ameniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja watu baada yangu, watakuja watu ambao watakuwa ni duatu ala abwabi jahannam, watawaita watu kwenye milango ya moto, mwenye atawatii wanamuingiza motoni. Akamwambia Hudhaifa, anamwambia Mtume, nisifini watu gani hao? Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, hao watu ni watu watakuwa wanazungumza kwa ndimi zetu, yani Waislamu wanakuja kwenye mimbar wanazungumza. Hudhaifa akamwambia sasa nifanye aje huo wakati? Akamwambia ilzam jama'at almuslimina wa imama. Subhanallah, ilzam jama'at almuslimina wa imamahum, jilazimishe na umoja wa Kiislamu na imamu wao. Si unaona Mtume alitaka Waislamu dunia nzima tuwe umoja. Hudhaifa akamwambia Mtume, ikiwa kama Waislamu hawana umoja nitafanya aje? Kama wakati wetu Waislamu wako mutashatitina. Akasema i'tazil tilka alfiraqa kullaha, jikinge na hizo vikundi vyote, jiweke mbali navyo, na kifo kikutane umejifungia kwako. Auoni kama hapa Mtume alikuwa anazungumzia nini? Jihadu talab, kwenda kuvamia. Kama Waislamu hawana umoja ulimwenguni, bakia peke yako. Ama jihadu difaa, jihadu ya kujilinda, hapo kila mtu anajilinda. Wakija kuvamia kunyang'anya mali yako, mke wako, hapo unajilinda, hamna tatizo. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, man qutila duna malihi fahuwa shahid, duna ahlihi fahuwa shahid, duna irdihi fahuwa shahid, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayeuliwa kwa kuporwa mali yake, yani maana yake akapigana, ni shahidi. Kwa kunyang'anywa mke wake akapigana, ni shahidi. Kwa kunyang'anya ardhi yake akapigana, shahidi. Mfano, mko katika ardhi yenu Waislamu, ardhi yenu mmeimiliki, ukaja makafiri kuwanyang'anyeni, hamna nafasi ya kukimbilia, mkajikinga, mkapigana jihad, mkafa, hapo mko fil janna, mko peponi, mmejilinda. Lakini kwenye kuvamia hapo haikubaliki. Tumalizie hawa jamaa wako na baadhi ya mambo wanaitakidi. Jambo la kwanza, takhlidu murtakibil kabira fi nnari, takhlidu murtakibil kabira fi nnari. Wao wanasema hivi, mtu akifanya dhambi kubwa, Muislamu akifanya dhambi kubwa, motoni milele hatotoka. Wanasema hivyo. Wana dalili ya kwanza, wanasema Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, mpaka mwisho wa hadithi. Hawezi kuzini mwaminifu. Wanasema mtu mwenye kuzini kafiri, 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 hauawe. Hiyo ndio dalili yao. Na dalili yao kwenye Qur'ani, Mungu anasema waman yaqtul mu'mina mutaammidan fajazauhu jahannamu khalida, atakayemuua mwaminifu motoni milele. Anasema hizi dalili ziko wazi bana. Kuna Waislamu wengi makafiri humu msikitini, ndio dalili yao. Lakini tuwapige nyundo ya kichwa, tuambie dalili sio kweli, mmekosea. Bwana Mtume alimuita mtu mwenye kumuua mwenzake mwaminifu, mnasemaje? Tupe dalili iko wapi? Tuambie Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr, kumtukana Muislamu Kumtukana Muislamu wenzako ni uovu na kumuua ni ukafiri. Hii hadithi ni ya kwetu bwana, kumuua ni kafiri. Sawa, mnasema aje kuhusu kauli ya Allah tabaraka taala? Anasema wa in taifatani min almu'minina iqtatalu. Hii dalili kwa wazi, kundi mbili za Kiislamu, kundi mbili za waaminifu zikiuana, Mungu akawaita waaminifu waliuana. Kwa hiyo maana yake nini hapa? Maana yake hii hadithi zenu sahihi ni kwamba mtu mwenye kufanya maasi makubwa Muislamu, imani yake inateremka, sio eti inatoka. Dalili za sheria hazipingani, zinaoana. Jambo lao la pili wanasema idha khalafa al-imamu sunnata nakhruju anhu nakhruju alayhi, imamu akikhalifu sunna atumkubali. Na hiyo tushatoa dalili za kumtii imamu, hatoirudilia. Jambo lao la tatu wanasema atabari bisahaba, wanachukia sahaba ambao palitokea ugomvi baina ya sahaba. Wanasema kwamba hawa walikuwa wanapenda dunia, na hilo tutalijibu, tushalitolea dalili nyingi. Wanasema katika akida zao adami shartiyati imami min Quraish, kwa sababu kuna hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siku mtachagua kiongozi mmoja pamoja lazima awe Mquraish. Maana yake Uislamu tukichagua kiongozi wetu pamoja lazima awe Mquraish. Lakini mtu sasa anauliza sasa, kwa nini hizi nchi za Kiarabu wanafiki hao bora hawaungani wawe kitu kimoja? Waombeni dua wawe kitu kimoja. Na wao wakiendelea na ubinafsi wao wakafa katika hiyo hali, basi ni majanga makubwa tu, ni hatari kubwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah alituhimiza tujitahidi tuwe kitu kimoja. Katika mambo yao wanasema la hukma illa hukmu Allah, hatukubali isipokuwa hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Hawa jamaa al-Khawarij ndio kisa walivyomwambia Ali, hatukubali isipokuwa hukumu ya Allah. Ali akamwambia sasa mimi nifanya nini? Nimekhalifu kitabu cha Mungu. Wakamwambia ulileta rijalun fahakamtahum, ulileta watu ndio wakatukatia kesi. Ali anambia sasa mnataka nifanyaje? Kitabu cha Allah ndio kija hapa kizungumze. Naam. Kitabu hakina ulimi ustaz. Ndio hivyo kisa wanavyokuwa. Ali akawatumia Ibn Abbas ni kwenda kuwafanyia munakasha. Ibn Abbas akamwambia mweye kwanza mko vijana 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 wadogo. Mnamwaibisha Ali nini? Kwa nini mnamchukia kiongozi wenu? Wakasema eti Ali alihukumisha wanaume watu. Akamwambia nikikupeni dalili kwenye kitabu cha Allah, Allah ameruhusu tuhukumishe watu, mtakubali? Tutakubali. Mungu anasema fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Pakiwa ugomvi baina ya mke na mme, iteni familia kwa mwanaume na familia kwa mwanamke wahukumu. Wakasema hiyo aya ipo, aya ipo. Unaona? Swigharu nuha lakini kibaru al-amaimu, kama kisa alisema Mwarabu, akili zao ndogo lakini vilemba vyao vipana. Mkiona wako na vilemba vikubwa, ilikuwa sasa mtu mwenye kilemba kikubwa ndio akili kubwa. Sasa una kilemba kikubwa akili ndogo. Aya ya Mungu inasomwa kila siku, mwamu ijui. Ibn Abbas akawanakish wengi wakajirejea, pakabakia wengine katika ile kundi. Ali akaenda kawapiga akawaua, pakabaki watu ambao la yazidu an ashara, hawazidi 10. Aliwaua wale wa jamaa 10 na wale 12,000, pakabaki watu hawazidi 10. Wawili wakakimbia nchi inaitwa Umani, ndio maana uko pako hao watu wa ibadhi na nini. Wawili wakakimbilia nchi nyingine inaitwa Karamani, wawili wengine wakakimbilia nchi inaitwa Sijistani, wengine wakakimbilia sehemu za Sham kule Syria, na wengine wakakimbilia Yemen. Anasema Imamu Abul Fath Shahrastani, hiyo hivyo vijiji hivyo ndio panabakia makhawariji mengi. Katika akida zao za mwisho mwisho, takhlidu auladi limushrikina fi nari, wanasema mtoto wa mushriki akifa anaingia motoni, mtoto wa mushriki akifa anaingia motoni. Wanapinga aya ya Mungu, wama kunna muadhibina hata nabiatha rasul, hatuwezi kumwadhibu mtu mpaka tumletee hoja. Sasa huyu mtoto mnamuingiza motoni, hajui kitu, alikufa ngali mtoto, kwa nini mnamuingiza motoni? Na iko hadithi sahihi, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watu wa aina nne siku ya Kiyama Allah atawapa mtihani, wakiweza waingia peponi, wakishindwa waingia motoni. Akasema mtoto wa mushriki, mtoto wa mushriki. Akafika anasema na ma'tuf, mwenda wazimu. Akasema na wale wazee wazee ambao akili zao zimeruka, au Ni watu ambao siku ya Kiyama watafanyiwa mtihani, wakiweza waingia peponi na wakishindwa waingia motoni. Na mtihani wao Allah atawaambia ingieni motoni. Wenye wataenda kuingia Allah atafika na wasamia ataingiza peponi, na wenye watakata kuingia ataingia motoni. Katika akida zao wanasema kwamba watoto wa washirikina na wanawake washirikina kwenye jihadi wanauliwa, na Mtume alikataza sallallahu alaihi wasallam kuoa wanawake na watoto wa kishirikina. Na akida yao nyingine, adamu udhri alqaada, wale Waislamu ambao hawawezi jihadi, ambao wako madhaifu, kama jinsi Allah alivyosema la yastawi alqa'iduna minkum ghayra uli darar, mpaka mwisho aya. Mungu akafika anawasamea watu wenye walishindwa kwenda kupigana jihadi kwa shuruti au kwa udhur. Wenyewe wanasema hao watu ni makafiri wala hatuwakubali. Na ya mwisho, la yu'minuna bilqadar, hawaamini makadara ya Allah tabaraka wa taala. Wanasema kwamba makadara hatuyaamini. Wanasema kwamba Allah hakumpangia mtu chochote, kwa sababu Allah akimpangia mtu chochote maanake Allah alimdhulumu. Nastadili kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, anasema inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, na kauli ya Allah tena inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah hawezi akamdhulumu yeyote hata kadogo. Allah hawezi akamdhulumu mwanadamu. Wanasema kwamba Allah hawezi kumpangia mtu, kwa sababu ukimpangia mtu akamuingiza motoni alimdhulumu. Kwa hiyo Allah hakupanga kitu. Kwa hiyo ikalazimika kusema kwamba Allah hajui kitu cha mwanadamu anafanya. Kwa kweli kosea bila shaka. Na kuna wengine wanasema kwamba Allah alipanga mwanadamu hana lolote la kufanya, ukitaka ulale, ukitaka unywe pombe, utaingia peponi, Allah ashakupangia. Kuna wengine wanasema hivyo, na wenyewe dalili zao zipo. Miongoni mwazo wanasema kwamba Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih, kwamba mwanadamu anaweza kufanya khairi nyingi sana, panabaki kidogo akifa anaingia peponi, kitabu kinamtangulia, anafanya vibaya anaingia motoni. Mwanadamu anaweza kufanya shari, panabaki kidogo aingie motoni, kitabu kinamtangulia, yeye alipangiwa, anafanya khairi anaingia peponi. Wakasema unaona hapa inaonekana kwamba mwanadamu alale zake tu, kama Mungu alimpangia peponi ataingia tu. Wakaenda kinyume, yani wakapingana wote wawili. Lakini sahihi ni kama Mtume alivyotuachia. Mtume anasema tuamini aje makadara. Makadara ni kuamini kwamba Allah ameyapanga na ameandika, na vile vile mwanadamu anafanya atakalo na anaacha atakalo. Na ndio maana kwenye Qur'ani Allah alishindikiza makadara haya kwa kutaka kwake na kwa kutaka kwa mwanadamu. Maana yake Mungu hawezi kukuadhibu ikiwa ulifanya kosa kwa matakwa mamoja. Yani maana yake Allah yukupangia. Yani maana yake Allah ametaka wewe ufanye maasi, wewe hukutaka, Allah hawezi kuadhibu. Allah atakusamehe. Mfano, walikamata wezi wakakulazimisha unywe pombe, kama haunywi pombe na kuua, ukanywa pombe uko hutaki, Allah hawezi kukuadhibu kwa sababu hautaki wewe. Allah atakusamehe siku ya Kiyama. Acha pombe, shiriki. Ukifanya shiriki hutaki, ulilazimishwa, Allah atakusamehe siku ya Kiyama. Ushahidi wa hilo Allah anasema man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, atakayemkufuru Allah kwa kutezwa nguvu, roho yake imetoka kwenye imani, huyo Allah amemsamehe. Siku Allah atakuadhibu ni pale pe ulitaka na wewe. Ulikaa ndani kwako ampigie mwanamke simu, njoo bana, nakupendaga sana, akaacha ukafanya maovu yako, umetaka basi kama ukifa bila tauba wewe utaadhibiwa na Allah. Kwa hiyo jinsi tutakavyoamini makadara ni kwamba Allah tabaraka wa taala ametaka tufanye na sisi tukataka tufanye. Hivyo ndio jinsi Mtume swalla sallam aliwachia maswahaba zake, na hivyo ndio stahili tuamini, na hili kundi la upotovu tujikinge nalo, ni kundi libaya. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa mati'na allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu alwaritha minna,
واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا.
Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, waj'al aljannata hiya darana wala taj'al an-nara masirana wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Ya Allah, tujalie kundi la mtume ndio liwe kundi letu na utukinge na makundi yote upotofu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.